Okoeni familia zenu kuwapa malezi mema, okoeni nafsi za watoto wenu kuwapa tarbia na akhlaq alhasana, tabia njema ambayo inakuwa ndo royo modo, akitembea nayo mzazi anajitafakhar na kujisifu kwamba mashallah mwanangu, walillahi alhamdu wal minna, Allah mzidishie kheri. Wa fi sahihaini min hadithi Ibn Umar radhiyallahu anhuma anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, na hadithi iliyopokewa na maimamu wawili hawa na maimamu mashuhuri maarufu, Imam Bukhari na Imam Muslim. Asahhu alkutubaini ba'da alquran alkarim, Sahih Bukhari wa Sahih Muslim. Hawa wamepokea hadithi na wameitoa mbele yetu, walipata tabu kipindi hicho. Mmoja katika watu waliolelewa na mama peke yake, akapewa malezi mema, akampa na fedha, mama akavunja kibubu, mama akavunja kikoba, sijui kama kikoba kinavunjwa au kinagawanywa. Mama yake Bukhari alivunja kikoba, akavunja kibubu, kaambia mwanangu, fedha hizi hapa, nenda kazitafute hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu hapa leo tunamtaja Imam Bukhari, kila anapotajwa huko alipo anapata kheri. Na sio yeye tu, hata mama yake aliyompa zile pesa na mama yake anapata. Ni uzuri ulioje kumwandaa mtu akawa mwema, ni uzuri mkubwa sana. Allah subhanahu wa ta'ala ajalie watoto wetu wawe wema, ili sisi tukiondoka, kwa sababu tuko kwenye paipu, vile viwanja vya makanyagio vinatusubiri. Panaitwa makanyagio au mkanyageni? Makanyagio. Kila mtu ana ploti yake pale, lakini wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, inawezekana sio pale, inawezekana kwenye shimo la Mburukenge, inawezekana baharini, inawezekana ukapotea tu, makanyagio huonekani. Ukipelekwa kule labda Kisutu nako pia haupo, kule Mbeya kuna Nonde pia haupo. Uko wapi? Uko wapi? Tunamwomba Allah atupe husnul khatima na makaburi yetu yaonekane. Na watu wamekufa makaburi hayaonekani, haijulikani waliliwa na mnyama gani. Sasa kuna majukumu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyatoa, huwezi kuyakwepa, na majukumu hayo yasikilize vizuri. Hadith mashuhur, Mtume anasema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kaja bisighati ya jumla, nyote ni wachunga na kila mmoja siku ya Kiyama ataulizwa alichokichunga. Sasa hili ni fumbo, unaweza ukajitoa kwamba mimi si mchunga. Mtume akaanza kufafanua ili kila mmoja aingie personal yeye mwenyewe, asije akatega. Akasema al-imamu ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, kiongozi wa juu ni mchunga, ataulizwa juu ya raia wake. Asije akakaa akasema mimi ni presidenti, mimi ni waziri, mimi ni shekhe wa mkoa, mimi ni mufti. Hawa ni viongozi, top leaders, wataulizwa juu ya raia wao huku chini wataulizwa. Kwa hiyo pale na wenyewe pia wana nasaha zao kwenye dini, hawajaachwa tu wafanye wanalotaka wao, wanao mwongozo. Na walillahi alhamdu wal minna, sisemi kwa kuwasifia, lakini viongozi wetu wa juu nasaha wanazikubali na ukiwaelekeza wanasikiliza. Tunawaombea kheri viongozi wetu wa juu, kuanzia rais wa nchi na wasaidizi wake wote. Maana tumeambiwa sisi Waislamu tuwaombea hawa viongozi, kwa sababu wakiharibika wao, hata huu mkutano wenyewe na kongamano sidhani kama tutakaa. Innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha, taratibu ziko hivyo. Wafalme huku juu wakigongana, uharibifu ni mkubwa hapa chini. Angalieni nchi za jirani, kama hujasikia basi simuliwa. Nchi za jirani huko watu wanatembea na godoro kichwani, ajui anapoenda, anatembea na galoni la maji, ajui wapi anaenda kutia kambi. Sisi tayari tuna kambi. Tuwaombee viongozi wetu wasije wakaongoza kwa batil, bali waongoze kwa haki. Falamiru ra'in, kiongozi wa juu ni mchunga, ataulizwa juu ya wale raia wake. Haitoshi kuwa kiongozi wa juu tu kumtegemea yeye.
Hapana. Warajulu, baba ndani ya nyumba, mwanaume ra'in ni mchunga juu ya familia yako, wa huwa mas'ulun an ra'iyati, utaulizwa juu ya familia yako. Mke yuko chini yako, watoto wako chini yako, na wewe ndo umepewa basta, umepewa nguvu, uwezo wa kuweza kuhimili masulia ya kuweza kusimamia familia. Pale Allah aliposema arrijalu qawwamuna ala nisa bima faddala Allah, Allah amewafadhilisha wanaume na amewafanya kuwa wasimamizi, vichwa vya familia. Usitege majukumu. Kuna wanaume leo anatega majukumu yake, akiambiwa matumizi wanaita kodi ya meza. Kodi ya meza mzee leo anasema a, jiongezeni wenyewe. Ajiongeze vipi mke wako? Unataka ajiongeze vipi? Mwanamke hata akiwa na kiasi gani cha fedha, hata kama anafanya kazi analipwa mshahara mkubwa kuliko wa kwako mwanaume, bado majukumu ya kusimamia nyumba, matumizi, mavazi, malazi bado yako kwako wewe mwanaume. Wanaume wenyewe wako wapi kwenye kongamano hili? Ningewasema wanaume wachache sana hapa,
Tuseme,
ningewasema
tutasikia.
na mimi pia ningejisema, maana mara nyingine siachi kodi ya nyumba nyumbani, alafu nikiambiwa nakuwa mkali.
Tuseme.
Ambaye inatoa inna atainaka alkauthar fasalli lirabbika wanhar, eti nawaachia aya badala ya hela. Kuna kipindi unaacha aya, kuna kipindi nitakiwa hela, watu wanatakiwa matumizi. Watu wanataka matumizi. Tubadilike wanaume. Wanaume tuna matatizo mengi, wanawake wana mambo mengi, na wenyewe wanavyodai matumizi kwetu wana haki ya kufanya hivyo, kwa sababu tayari hapa warajulu ra'in, na mwanaume ni mchunga fi ahlihi, kwa mke wake, wa fi auladihi, na watoto wake, wa huwa mas'ulun an ra'iyati. Usikwepe majukumu. Ikifika lile swali liloulizwa kitenge cha nini, cha uji, abaya, haya mambo yapo, usiyakimbie. Akuombe nani abaya? Kitenge ataka akuombe nani? Asipokuomba mke wako atakuomba nani? Lakini sasa mfumo jinsi ulivyo, akikuomba kimada vocha ya shilingi 1000 unamrushia 5000, unamwambia keep change. Mke wako akikuomba vocha ya shilingi 1000 unampa shilingi 500 tena kwa masimango. Sheikh Kombo, Mwenyezi Mungu atustiri, atustiri na tujirekebishe. Wal mar'atu ra'iya, tunakuja kwenye position ya mwanamke, na mwanamke ni mchunga fi baiti zaujiha, ndani ya nyumba ya mume wake, ahakikishe kila kitu kimekaa sawa sawa. Hapa nako nalo pia kuna gogoro. Tumeambiwa mwanamke ni mchunga ndani ya nyumba ya mume wake. Sasa ndani ya nyumba ya mume mke hayupo, mke wake hayupo, naye ameenda kutafuta maokoto. Nyumba imebaki na house girl. La ilaha illallah. Anarudi kazini mwanaume, mwanamke bado yuko kazini. Anayempokea pale mume ni msichana wa kazi. Na wasichana wa kazi hodari sana, wana huruma sana kwa mabosi zao. Atampokea begi lake, mashallah. Atamuuliza, baba, unataka maji ya kuoga sasa hivi au baadaye? Atampelekea bafuni. Baba, utakula sasa hivi, chakula kiko mezani au baadaye? Nakula sasa hivi. Anamnawisha, anamfuta na taulo baada ya kunawisha, anakula, anamsimamia, anamliwaza, baba pole na kazi, majukumu ni mengi. Kwa hakika anampa sifa zake, imda, anampa madhu, anampa madhu mpaka yule mwanaume kichwa kinaanza kupata mvinyo. Wama hum bisukara, hali ya kuwa hajalewa bado. Baada ya muda ndo anakuja mke wake tena, anakuja kama mgambo fulani hivi aliofundishwa jeshi sijui la wapi. Hakuna kuuliza mme wangu za kazini, pole za majukumu, umekula hujala. Yeye akishamaliza anaangalia nafsi yake, anakaa sitting room, anachati, anaangalia tamthilia, anaisidingo yake, anaifuatilia series haijaisha.
Ya ret, jamani, wanawake hawapo hawapo? Sasa kati ya mke na house girl, nani anakuwa mke hapo? Tunawaombea ma house girl wa design hii waongezwe kuwe wake. Kama anatoa huduma kama hiyo, anafaa kuwa mke, aolewe ili huduma iendelee. Hilo dua hawajaitikia kina mama, na najua ni ngumu, lakini imezeni hivyo hivyo. Kaba nafasi yako mwanamke wa Kiislamu, acha kusaidiwa majukumu yako na mtu mwingine. Ukisaidiwa utasaidiwa kweli. Sasa simama, kongamano hili likubadilishe ewe mama wa Kiislamu. Acha kutega majukumu yako. Vyombo vyako alivyokula mume wako osha mwenyewe, nguo za mume wako zifue mwenyewe, kitanda cha mume tandika mwenyewe, deki chumba chako mwenyewe, mfulie mpaka nguo za ndani mwenyewe. Na ukijiona umechoka, mkabidhi msichana wa kazi mpaka nguo za ndani mume wako, uone kitakachotokea. Na hiyo kesi ikifika kwa Kombo, shida imeishia hapo hapo. Unataka kujihuluu au kujivua? Mi nataka kujihuluu kabisa. Uliyasababisha mwenyewe. Mumeo anakufuliaje mtu mwingine? Tutaondoka nalo hilo kina mama eh? Nasema hivi kwa sababu sio kwamba kila aliopo hapa ana mume, lakini kila mmoja hapa ni kiongozi. Nenda kamwambie binti yako, nenda kamfunde binti yako ana tabia hiyo, ukamweleze ishi na mume 1 2 3, kaa na nyumba yako, ichunge nyumba yako, utaharibikiwa. Siku hizi kesi huku zimekuwa nyingi, alafu nyingi tunazipuuza kwa sababu sosi ya kesi hizo unakuta sababu ni uzembe ambao umetega kwenye majukumu yako ya kawaida. Kwa hiyo pika uji, mama wa Kiislamu, andaa iftari, jifunge kibwebwe, mwezi wa Ramadhani uko jikoni, vua niqabu, punguza hiyo hijabu, baki tuna singlendi. Mama jipikilishe, pika vitumbua aina 7. Pika kitumbua aina moja bwana. Vitumbua vya njegere, vitumbua vya korosho, kuna vitumbua vya unga ngano, vitumbua vya mchele, aina 7 za vitumbua, alafu unamwekea mume pale, unammwagia. Shehe Kombo, hata kama ulisema unakula chochote, lakini viandaliwe vingi, draft iwepo. Ndio mapambo ya kina mama hayo, kujifaharisha kwenye mapishi, jambo lao hilo. Kwa hiyo mama ni mchunga ndani ya nyumba yake, haikubaki kwa mama tu. Walkhadimu ra'in fi mali sayyidihi, hata mfanyakazi wa ndani, mfanyakazi wa kampuni, mfanyakazi wa NGOs, mfanyakazi wa serikali, mfanyakazi wa taasisi. Umeitwa mfanyakazi, unalipwa mshahara, fa anta ra'in, wewe ni mchunga juu ya mali ya bosi wako ambaye amekuajiri. Kwa hiyo hapa haepuki mtu bwana, haepuki mtu, haruki mtu juu ya uchunga, na kila mmoja atachungwa, ataulizwa alichokichunga, kama alivyosema Mtume tena mwisho, ala zindukeni sasa, kullukum ra'in, nyote ni wachunga, wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, na wote mtaulizwa. Sasa huu ulikuwa ni utangulizi. Nguzo za malezi. Nguzo ya kwanza, wa min ahami hadhihi rakaiz, miongoni mwa nguzo muhimu katika malezi. Mtoto halelewi tu kama paka, ana nguzo zake. Kwanza, adduau lahum min qibali majiihim wa min qabli majiihim wa min ba'dihim, kumlea kabla hajaja, lakini pia kumlea baada ya kuja. Unamleaje mtoto kabla hajaja na unamleaje mtoto baada ya kuja? Sikiliza, na ndio maana ya muhadhara. Min qabli majiihim, kabla hajaja mtoto duniani. Bilhibati saliha, unamlea kwa kumuomba Allah akupe zawadi njema. Ndo malezi yanaanzia kule kabla mtoto hajaingia hata tumboni. Wa min ba'dihi, na baada ya kuzaliwa mtoto, bilhidayati wassalah, unamuomba umlee katika uongofu na asalah, yani atengenekewe mtoto awe mwema. Hiyo ni baada ya kuzaliwa.
Thumma idha shabu, kisha wakishakuwa vijana wakubwa, nako pia bado wanalelewa. Ala alhidaya wassalah yud'a lahum bilistiqama wathabat. Kijana sasa akishalelewa vizuri, ameshakuwa mtu mzima, analelewa katika istiqama na kudumu katika jambo hilo, asitetereke. Haya yote malezi toka bado ukiwa tumboni, umezaliwa, umekuwa tayari, malezi hayo yanaendelea. Wa min da'awati nabiyin, na hilo nalirudisha kwenye dua walizoomba mitume. Isma hawa, sikiliza na uzingatie haya walioyasema mitume, wamenukuliwa kwenye Alquranul Karim. Famadha qala, nini walisema? Fanabiyuna Ibrahim alayhi salatu wassalam, Nabii Ibrahim alayhi afdalu salatu wassalam alisema hivi: rabbi habli minas salihin, hiba ya Allah, nipe zawadi ambayo itakuwa ni njema. Yani hapa aliomba mtoto mwema. Kwa hiyo mtoto wema unaanzia kwenye maombi. Miongoni mwa nguzo ya malezi ni kuomba mtoto mwema. Usikurupuke tu kusema ya Rabbi nipe mtoto, hasha wakalla. Omba mtoto mwema, omba mtoto mwema. Na ndio maana mashekhe, wakati mzazi wa kike na mzazi wa kiume wako kwenye fungate la ndoa, kuna sunna pale na kuna adhkari maalum, na hayo yote ni katika malezi. Na mara nyingi kina baba wananambia adhkari hiyo hawaijui. Sasa adhkari hiyo ni mushtaraka baina al-ab wal um, baina zawji wa zawja, wote wawili. Tena mwanze kuitwalii kuanzia leo. Kama huijui nenda kaitwalii kuanzia sasa. Miongoni mwa malezi mazuri, malezi bora ni hii. Unaomba hiba as-saliha, unasema Allahumma jannibna au jannibni shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana. Hii aiseme mwanaume na aiseme mwanamke. Jannibi shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana. Malezi yanaanzia huko. Sasa mkitaka kiundani, dua hii sijui ilikuwaje, nimeshazaa watoto 7 na mimi hata mmoja sijawahi kuomba dua hiyo. Ndio maana mara nyingine watoto wamepinda, nikimwambia njoo anaenda, nikimwambia mtoto nitumie pesa na nitumie matusi, twende kwenye kongamano anaenda kwenye disco. Sasa hata uelewi shida ni nini. Saa nyingine dua, hebu nenda kajifungie chumbani kwako kuanzia sasa, mwambie ya Rabbi, yule mtoto wako wa kwanza sikumwombea dua wakati mambo haya yanafanyika, sasa nailipa kadha. Allahumma jannibni shaitan wa jannibi shaitan ma razaqtani. Ya kwanza ya mtoto wa kwanza yule, nairudia tena ya pili kwa mtoto wa pili, alafu mwambie ya Rabbi, nimeyafanya haya kwa kutafuta radhi zako, naomba unitengenezee watoto wangu. Mtoto wangu hata mmoja hakuna anayeswali, labda nilikosea mimi mzazi. Hawa atakusikiliza. Umefanya juhudi, sio maskhara. Umefanya juhudi, umefanya juhudi. Jambo la pili, min dua ya watu wema, wajnibni wa baniya an na'budu al-asnam. Nabii Ibrahim anaendelea kuomba dua kwa watoto wake, nilinde mimi, niepushe ni mimi na watoto wangu. Usijiombee dua peke yako, addu'a ni nguzo ya kwanza. Lakini dua ya tatu ya Nabii Ibrahim aliomba asema, rabbi ja'alni muqima salah, ya Rabbi nijalie nisimamishe swala mimi, yeye peke yake hapana. Akasema wa min dhurriyati, na familia yangu, watoto. Wa min da'awati Zakaria, Nabii Zakaria aliomba dua akasema, rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, e Rabbi, nakuomba familia bora nzuri, nikiwaona nasema hawa watoto wangu mashallah. Wa min du'a ibadur rahman, na dua ya waja wema, waliomba dua katika hili la malezi. Allah anasema waja wema wanaomba hivi, rabbana, ewe Mola wetu, hablana min azwajina wa dhurriyatina qurrata a'yun, qurrata a'yun, waliomba hivyo. Nguzo ya pili, al-adlu bainahum, kuwafanyia uadilifu baina ya watoto wako. Usimpendelee huyu na ukamwacha huyu. Unatengeneza weapons zitakazo kuwadhuru watoto wako katika ukubwa wao. Usipendelee. Na hili limkuta Nabii Yusuf. Hakupendelewa, lakini baba yake alimpa Alimpa, akaona huyu bwana huyu apendelewa sana, wakamfanyia hila, wakampeleka huko alipompeleka. Kisa ni kirefu, lakini uadilifu kwa watoto wako. Siku ya Idi imekaribia, baada ya Ramadhani kuna Idi. Sio mtoto mmoja unamnunulia kiatu cha shilingi 40,000, mwingine ebuebu 3,000. Wote ni watoto wako. Ujue unatengeneza bomu litakalo kuletea matatizo wewe baadaye. Wakati sasa yule wa ebuebu ameshakuwa sasa uchumi wake ni mzuri, na yule uliokuwa unampiga masurprise na masamtojo uchumi wake umeshuka, na wewe ndio umeshazeeka huko kwenye kiti, usije ukamuomba pesa ya nani ya vocha. Kwa hakika utakuwa ulimtesa na ulimnyanyasa, na utaambiwa mama, wakati ule ulikuwa ukimpendelea sana fulani, ulimpeleka shule za international, sisi tulipeleka Senti Kayumba. Sasa international yuko wapi? Kayumba ndo sisi. Fanya uadilifu kwa watoto wako katika kila jambo. Lakini jambo, nguzo ya tatu, arifqu bihim, kuwafanyia upole. Ni muhimu sana kuwafanyia watoto upole. Man la yarham la yurham, ambaye hana huruma kwa watoto wake usitegemee utapata huruma baadaye uzeeni. Kwa hakika utapata matatizo makubwa. Nguzo ya nne, an yahris al-ab daiman ala tawjih wa nush alwasiya. Mara nyingi baba, jitahidi sana, kaa na familia yako kuwapa nasaha nzuri na usichoke katika hilo. Hiyo ni nguzo, na tatizo hili, jambo hili usimwachie mama peke yake. Nguzo ya tano ya malezi, taahuduhum fi babil jalisi wa sahib, kumchagulia mtoto wako rafiki wa kucheza na watoto wako. Usimwache tu mtoto akacheza kama kuku wa kienyeji, mtafutie rafiki, kwa sababu rafiki ana athari kubwa sana. Almaru ala dini khalili, mtu anaanza kucapture dini ya mrafiki yake. Falyanzur ahadukum man yukhalil, angalia binti yako rafiki zake ni kina nani. Ikiwa rafiki ni wabaya, basi mtanabahishi katika hilo. Lakini sita na mwisho, kwa haraka haraka nimeshindwa kuchambua kimemo kilichokuja hapa, nimeambiwa imebaki dakika moja na mimi tena nimeshazidisha, kitakuja cha pili. An yakuna alwalid qudwa liabnaihi, baba au mzazi awe ni mfano bora kwa mtoto wake. Sije ikawa baba unavuta sigara alafu unamwambia mtoto wako usivute, we hii ni haramu, takukata ulimi. Yaani baba mwenyewe unaonekana unavuta alafu unamwambia mtoto wako asivute. Na uonekane mama wa Kiislamu ni kudwa kwa binti yako nyumbani. Mmoja katika article bwana mmoja aliandika kwa Kizungu, monkey see monkey do. Monkey see monkey do. Anachokiona nyani mtoto, basi kwa mama yake anakifuata vile vile, akirukia kwenye tawi lile naye anarukia. Kwa hiyo mama wa Kiislamu, unapomwambia binti yako avae hijab, wewe mwenyewe uwe umevaa. Simwambie vaa hijabu alafu umevaa wigi wewe. Uelewe kabisa haya sio malezi, na mwisho wa siku unachokifanya ndicho atakachokifanya. Kwa hiyo tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la kheri, tusiwe miongoni mwa wale ambao alosema Allah taamuruna nasa bilbirri wa tansauna anfusakum, mnawaamrisha watu wema alafu mnazisahau nafsi zenu. Tunamwomba Allah tusiwe katika hao, na waombea vijana wetu Allah awape hidayah na waipende haki, waione haki waifuate, na waonyeshe batil waijue kuwa ni batil na waiepuke hiyo batil. Lakini wale waliotangulia mbele ya haki Allah awarehemu walipo, na wale ambao ni wagonjwa Allah awape shifa, shifaan la yughadir saqama. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.